Verse 18. Maandiko inasema, usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Litafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Andiko inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Kuna majeraha uliyoyapitia mwaka jana, kuna mambo mazito uliyokutana nayo mwaka jana. Mwaka jana ulishushwa, mwaka jana ulivunjwa moyo, mwaka jana ulikosa vitu fulani, mwaka jana mambo hayakwenda vizuri kwako, lakini Mungu aliyekuumba anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza wala kuyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Baba yetu ni Mungu wa kufanya mapya. Ikiwa Baba yetu ni Mungu wa kufanya mambo mapya, na mimi na wewe ni watoto wake, lazima nasi tuwe watu wa kufanya mambo mapya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba yetu aliye mbinguni, yeye anafanya mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani yaliyopita. Anawatia moyo waliokuwa na majeraha. Mungu alikuwa anawatia moyo ili wasivuke mwaka na majeraha ya mwaka jana, wasivuke mwaka na vidonda vya mwaka jana. Akawatia nguvu ya kwamba msikumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Yeye ni Mungu anayetenda neno jipya katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria mambo mapya yachipuke katika maisha yako. Ninakutabiria katika jina la Yesu, mwaka wa 2023 mambo mapya, neno kuchipuka, yatamea, yatamea, neno kuchipuka, yatatokea, neno kuchipuka, yatatokea, neno kuchipuka, yatakuja. Haleluya! Usivuke mwaka. Unajua, ukivuka mwaka na majeraha ya mwaka jana, utashindwa kutembea katika imani, maana hiyo tayari ni mizigo. Na Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote wasumbukao na wenye kulemewa na mizigo, usiruhusu mambo yaliyopita. Mwaka jana imeshapita. Mungu anatuahidi ya kwamba anaenda kutenda neno jipya Kama ni Masi, kama ni siku hizi tuna wasomaji wengi. Isaiah chapter 67, chapter 65, Isaiah 65 mstari wa 17. Soma hiyo kwa jina la Yesu.
Mstari wa 17.
Yes.
Maana tazama, mimi na